Moja kati ya video ambayo iliweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii especially Instagram siku ya jana na sehemu mbalimbali katika mitandao ni kuhusiana na video ambayo inamuonyesha mfanyabiashara Deogratius Tarimo akigoma kuingizwa kwenye gari na watu ambao walikuwa wanajaribu kumteka kwa nguvu na kumuingiza kwenye gari lao, ambapo imeelezwa kuwa Deogratius alifika katika hoteli ya Roven Peak iliyopo Kiluvya kwa ajili ya mazungumzo ya kibiashara, ndipo wakajaribu kumteka. Sasa kulingana na tukio hilo, jeshi la polisi liliweza kutoa taarifa kuhusu kuchunguzwa tukio hilo ili hatua nyingine za sheria zifuatwe. Lakini pia kituo cha sheria na haki za kibinadamu LHRC kimesema kimeshtushwa na video hiyo ambayo imeweza kusambaa mtandaoni ikionyesha jaribio la utekaji dhidi ya mfanyabiashara huyo, na kimetoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi wa tukio hili na kuhakikisha wahalifu wanatiwa mbaroni na matokeo ya uchunguzi yatangazwe kwa umma ili kurejesha imani ya usalama. Mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Anna Henga amesema LHRC inasikitishwa na kuongezeka kwa matukio ya utekaji nchini yanayokiuka sheria na haki za kibinadamu na utu wa mtu na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mara nyingi matukio haya yamekuwa yakijitokeza na kukosa ufuatiliaji wa kina kutoka kwa mamlaka, hususan jeshi la polisi. Lakini pia baadhi ya watu mbalimbali wameonyesha kuguswa na tukio hilo, akiwemo msanii wa rap Roma Mkatoliki, na ameweza kuposti video ya mfanyabiashara huyo akiandika kuwa kama kiongozi mkuu hatatoka na kukemea haya mambo, tutaendelea kutekwa mmoja baada ya mwingine. Mwamba amejitahidi sana kupambana nao. Self defense ni muhimu, usitegemee kuna jirani au mpita njia atakusaidia. Watu wanatazama tu, wanakula bati, na hapo wakifanikiwa kuondoka na wewe tu kwenye gari lao, ndio ntolee hiyo. Kuna matatu, ufe tukuzike kama mzee Kibao, upotee tusikuone kama Deus Soka ama Beni saa 8, urejee lakini ukiwa na kilema na vidonda kama Sativa ama Roba. Hayo mambo yanaumiza sana, yanafanya hata mkijenga barabara au shule au hospitali tusione thamani yake. Hakuna kilomita za lami zenye thamani kuzidi uhai wa mtu mmoja. Lakini pia amemaliza na shout out kwa ambaye amechukua video ya mfanyabiashara huyo. Hii ni Manara TV na mimi ni Saumu Hassan.